Ili wa kwanza kupata habari katika channel ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze no subscribe yenye rangi nyekundu. Ukishabonyeza itatokea notification ama alama ya kengele. Tutakuomba ubonyeze kengele hiyo kwa ajili ya kupata matukio kwa uharaka. Unavyoambiwa Yanga ni burudani kila siku, Yanga ni raha kila siku. Unavyoambiwa mchezaji kutokea kule Angola anaofahamika kwa jina la Carlinhos Carmo, kama inavyoonekana hapa kwenye video yetu, basi ni moja kati ya wachezaji ambao wana furaha akiwa na Mukoko Tonombe, basi ameweza kukata mauno safi, yani katika safu ya Yanga pale, na tumeshuhudia siku ya leo mchezaji huyu ameweza kutambulishwa katika kikosi cha Yanga, yani ameweza kutambulishwa mazoezini na wachezaji wenzake, ambapo tumeshuhudia Yanga kwa sasa ni moja kati ya klabu ambayo inataka kufanya vizuri na imepania kweli kweli kufanya vizuri katika ligi kuu nchini Tanzania. Kwa hiyo unavyoambiwa, moja kati ya vitu ambavyo wanavifanya, wamesajili wachezaji wazuri, wachezaji wa kimataifa. Carlinhos Carmo ni moja kati ya wachezaji ambao wanafanya vizuri sana katika nchi ya Angola. Kwa hiyo kutokana na ujio wake ambaye anacheza safu ya kiungo mshambuliaji kama namba 10 hata namba 8 anacheza, lakini ni moja kati ya wachezaji ambao wamepokelewa cha kwanza na watu wengi. Pia ni moja kati ya wachezaji ambao wanategemewa kuwa na kiwango kizuri na kuisaidia klabu ya Yanga kufanya vizuri. Ndiyo maana tumeona mpaka siku ya jana amepelekea kupokelewa na watu wengi. Lakini kwa upande mwingine siku ya leo tumeshuhudia wachezaji wenzake mazoezini wameweza kumpokea. Kama kawaida, desturi ya Yanga lazima amweke mtu kati alafu aanze kucheza naye, kama ilivyo hapo ni Mukoko Tonombe ameweza kumsupport mchezaji huyu kucheza mradi tu aweze kuwapa burudani wachezaji wenzake, na tayari ataanza mazoezi katika klabu ya Yanga ikiwa wanaelekea siku ya Mwananchi, basi na yeye ni miongoni mwa wachezaji ambao watatangazwa hiyo siku. Lakini kwa upande mwingine basi unavyoambiwa kikosi cha Yanga kwa sasa ni moja kati ya kikosi matata sana, kwa sababu ukiangalia kinaongozwa na wachezaji wa kimataifa kama wakina Yakubu Sogne ambaye mpaka sasa hivi hajafika nchini Tanzania. Pia kinaongozwa na wachezaji wa kimataifa kama Haruna Niyonzima, Tuisila Kisinda, Mukoko Tonombe pamoja na mchezaji huyu Lamine Moro pamoja na Carlinhos Carmo ambaye ni raia wa Angola. Lakini kwa upande mwingine tunaona mashabiki wa Yanga kwa sasa wana burudani sana na wanaona kwamba wakiwa uwanjani basi mtu atakufa goli 3, goli 4. Lakini kwa upande mwingine ni kwamba timu hiyo kwa kweli pongezi nyingi ziende kwa GSM ambao wanajitahidi sana kuhakikisha timu hiyo inafanya vizuri na kurudisha heshima ile iliyopotea katika misimu mitatu iliyopita, ambapo wameweza kuruhusu wapinzani wao kuchukua kombe mara tatu mfululizo. Lakini kwa upande mwingine kikosi cha Yanga kwa sasa inajiandaa na siku ile ya Yanga Day, ambapo ni siku ya Mwananchi ambayo itafanyika tarehe 30 mwezi huu mwaka 2020. Kwa upande mwingine basi story ambayo tumekuletea siku ya leo ni kuhusiana na mchezaji huyo wa Kiangola kupokelewa katika kikosi cha Yanga. Kama inavyoonekana ni burudani jamani, Yanga kumenoga. Unavyoambiwa mtoto atumwe dukani, ndiyo hii hapa siku hiyo ya mechi tarehe 18. Jamani, burudani zitakuwa nyingi. Yaani siku hiyo ni watani wa jadi Simba na Yanga. Kwa upande wako tuambie, je, mchezaji huyu Carlinhos Carmo kutokana na kiwango chake na highlights zilizofuatilia, je, ataweza kuwa na kiwango kizuri katika kikosi cha Yanga na ataweza kuisaidia Yanga kufanya vizuri? Tudondoshe maoni yako hapo. Asante kwa kuwa nasi, bye bye.